Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin, mwezi mtukufu, chungu cha mwisho na chungu cha mwisho hichi ili la mwisho ili
Chungu cha mwisho leo au? Tarehe 16 hiyo.
naam, nakuwa ni mwezi ambao hakuna mambo ya ujanja ujanja, kwa sababu mtani hajawahi kunifunga bila kuwa na makando makando, hajawahi kunifunga bila kuwa na makando makando.
Yapi? Makando gani sasa? Makando gani?
Kwanza lazima apite chooni au store.
Mlango hauoni?
Yani huwa apiti pale, kuna sheria ya CAF, apiti pale. Kwa sasa tunamwambia sisi kama kweli anajiweza, kama kweli iko vizuri, kama kweli ana wachezaji, apite mlango sahihi wa kwa Mkapa. Kama sisi tunawapeleka wanaume.
Kwa hiyo kumbe akipitia chooni nyinyi mnakuona makando.
Mnyama ameakanyaga.
Yaani akipita tu
Yaani lazima afe nyingi Yanga.
Anakufa nyingi.
Nyingi sana.
Akipita kwenye mlango wa
Yani mnyama pa mnyama huyo, mnyama huyo.
We. Isa.
Na hii sio kwa ubaya, lakini linki ya Yanga na sisi ni tofauti. Na ndio maana kuna mashindano makubwa, timu 8 bora zimechaguliwa, bilioni 20 ngapi huko tunapewa. Afrika kuna timu kama 400 na ila zimechaguliwa timu 8 kubwa. Sisi kwa bahati mbaya tukawagugu wenzetu hawapo.
Amigugo.
Mimi watani wangu si Wydad. Ndio mimi ndio watani wangu wale. Sasa huyu hapa linki yake ni kama vile ya Maji Maji Songea, EF, sababu EF kampasua KMC, EF kampasua Azam, EF kampasua Yanga.
Songea hiyo.
Mimi si mtu mzima, ndio ni mji wangu, jezi yangu Visit Tanzania. Kaza haiwezekani bana. Yaani wafunge wote Bongo, mimi nikuache. Nakutia 5 nakutia 2. Ngapi hizo? Wiki hiyo.
Umempiga wiki kumbe yeye mmejumlisha.
Mapema tu. Na kikosi tofauti. Kwa hiyo mtu yote wa Yanga muulize nimpangie kikosi gani? Klabu bingwa,
Ai, sa maneno hayo.
FA au NBC?
Sa maneno hayo.
Achague yeye.
Mimi kuna mtu nilimsikia.
Achague yeye.
Kuna
Nimpangie kikosi gani?
Maneno.
Au aamue yeye chama acheze au asicheze?
Jeuri hiyo mnayo?
Isa, kuna mtu nilimsikia alisema
Aamue yeye. Kwa sababu mechi ya EF ambaye yeye kapasuka pale, Chama hayupo, sawa.
Wale ni hefu.
Kanuti hayupo, sawa. Saido hayupo, sawa. Watu wote walikuwa pale hawapo, lakini amekufa 2 kilaini kabisa. Lakini hakuna forward yoyote Tanzania hii anafikia quality. John Baleke, Baleke, Baleke.
Anawatia jeuri sana.
Sasa kwa na jeuri.
Sio jeuri. Ni quality ya timu yetu. Na ndio maana nikasemaje kwenye nchi yetu hii hamna wasemaji, wote ni wa mchongo.
Kwa nini?
Wengi chawa tu wanaongea wapewe hela ya kula. Oh, Simba imeoza, Simba ina wazee, kundi hili Simba itakuwa ya mwisho. Tukawaambia sisi alomtoa Mazembe amekuja huku kwa wanaume, amekuwa mtu wa mwisho.
Vipers.
Sio mtu wa Mazembe kama mtu wa mwisho. Angeingia Yanga angekuwa ngapi?
Lakini nini?
Yanga kuwa shirikisho ni hazi yake, type yake.
We.
Na why huku juu katoka kwa sababu gani? Hana timu. Hana timu.
Isa, lakini unaizungumzia timu ambayo imemaliza top score katika kundi lake.
Kwenye nini?
Shirikisho.
Shirikisho. Wewe sio wewe unaongea. Mimi niko wapi? Hapo ongea klabu bingwa. Lema wewe klabu bingwa.
Anakaza.
Klabu bingwa. Shirikisho.
Lakini ni dabi ya Jumapili.
Yaani ukifeli nyumbani kwenu huna faida. Kwamba unapigwa simu pale. Dadi. Yanga wamefeli bana. Simba kafaulu. Haya, mwambie hapo aandike mambo yake yote, anataka nini? Vitabu nini? Tutanunua vyote. Huyo aliofeli mwambie kae nyumbani hapo adekideki tu. Hana umuhimu wote huyo. Sio mtoto huyo. Klabu bingwa bro.
Kwani
Na sisi bro kuwa hapa tulipo ni type quality ya wana Simba. Tuliambiwa mengi sana kwamba oh, Simba hii, Simba hii. Hatujawahi kufungwa na Yanga kama apite nyuma ya uwanja.
Yaani tangu mwaka 2010.
9 anapita huko.
Miaka miwili yote yale.
Yaani yeye hajanyoka mtu wa hivi. Kwa waamuzi.
Au na nyie mjaribu.
Sisi ni watu wa,
Mnafungwa lakini.
ndio maana kwa sasa hivi mwana kafu Baleke Chama wanamposti. Baleke Chama, Baleke Chama. Kwa sababu gani? Quality ya timu yetu. Sisi hapa tumegoogle, tumeangalia timu gani hapa Tanzania amna kidogo labda Azam. Kidogo.
Sio Yanga.
Yeah. Hata linki zao zile.
Azam wako wapi sasa?
Chamazi.
Sasa Azam kwenye msimamo wako nafasi ya ngapi kucheza na Yanga?
Tunaangalia ubora wa wachezaji.
Yaani kwamba
Kidogo wanapitia mlango sahihi, wanaingia mlango sahihi na wanacheza nao kweli wanakufuga. Sio wale wenzetu wale. Unapitia chooni. Wewe sio mtu wa kawaida wewe. Wewe hufai.
Isa miaka
hamjatamani kujaribu na nyie kupita hizo njia.
Hatuwezi kupita chooni mwaka huu. Mechi hii ya Jumapili lazima ale 3 au 4 mapema tu.
Tatu.
Mapema 3 au 4 mapema tu, mapema. Na mtu yoyote ambaye anataka aweke hela au kupinga aje. Naweka milioni 5 kwa milioni 2.
Umesema?
unaweka shilingi ngapi?
Milioni 5 kwa milioni 2. Milioni 1 kwa 50,000.
Wewe.
Isa maneno hayo.
Milioni 10 kwa milioni 5. Mtu yoyote aje, yoyote aje, yoyote aje. Naweka kiwanja kwa 700,000.
Wapi bwana Isa?
Kiwanja sinacho kiwanja.
Kiwanja kipo daa kweli.
Kiwanja ninacho bana.
Sasa ungekuta kiwanja kwa kijijini huko na Mkurungu.
Unaweka kiwanja kwa ajili ya Simba.
Kisemvule si changu.
Kama sio tatu nne.
Mjomba, 3 4. Hakuna mtu yoyote wa kumzuia Sakho. Hakuna mtu yoyote wa kumzuia Chama. Hamna mtu yoyote wa kumzuia Fili. Hamna mtu yoyote wa kumzuia Saido. Hamna mtu yoyote wa kumzuia Kibu Dennis. Hakuna mtu yoyote wa kumzuia Boko. Hakuna mtu yoyote wa kumzuia John Baleke.
Yeye peke yake ndo akwepo. Yeye mwenyewe.
Afu unajua nini? Yaani hu ha hapa kati kidevu lazima ukae. Yaani hu ha. Salamu ya kiume hiyo. Yaani muona hii?
Ah.
Unaambia zuia, zuia kwa sura kwanza. Zuia. Utaua, utaua.
Wao wanatetema. Wao wanatetema.
Tarabu hiyo.
Wamesema John Baleke anampatia Ibrahim Bacca tu.
Tarabu hiyo.
Wamesema John Baleke anampa
Tuko hapa. Tupo hapa.
Baka tunamjua.
Tutajua. Tutajua. Hii tui la nazi, hii tui la maziwa. Tutajua.
tunda nazi na la maziwa.
Tutajua hapo Jumapili.
Lipi fake?
Tutajua Jumapili hapo. Mapema tu. Nasikia kelele huko wanali, kwani vipi? Mnyama anafanya.